Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Medikea. Leo tuzungumzie dalili za hatari wakati baada ya kujifungua, yaani kile kipindi cha baada ya kujifungua. Na leo nitakupa dalili 8 za hatari. Kuna toleo la hapo nyuma tumeongelea dalili za hatari wakati wa ujauzito. Hapa tunaongelea dalili za hatari baada ya kujifungua. Karibu kuangalia hiyo video na karibu kuangalia matoleo yetu mengine mengi mazuri kwenye channel yetu ya Medikea Afya, ambayo tunakupa elimu zaidi kuhusu afya yako na mwili wako. Sasa tuongelee kuhusu hizo dalili 8 za hatari wakati baada ya kujifungua. Tuanze na ya kwanza, kutokwa na damu nyingi. Kwa lugha ya kitaalamu hii inaitwa PPH. Na hii ni dharura kubwa na ni hali inayotishia uhai wa mtu, na isipochukuliwa makini au na isipokuwa shughulikiwa kama ni dharura, mama anaweza akapoteza uhai wake. Na hali hii inaweza ikajitokeza ndani ya masaa 12 au 24 pale mama anapojifungua na hata baada ya hapo. Na hiyo hatari ipo mpaka kama baada ya wiki 12, yani ile ni kipindi cha wiki 12 baada ya mama kujifungua. Hiyo hatari pia ipo. Na huwa ni hali inayohitaji haraka sana mama kukimbizwa kwenye kituo cha afya kupata huduma stahiki. Na kuna toleo tutakaloliongelea vitu vya kufanya kwa haraka haraka ukiwa unamkimbiza mama akiwa na hiyo hali, ukiwa unampeleka mama kwenye kituo cha afya, hiyo la kwanza kufanya kipindi unamkimbiza mama kwenda kupata huduma bora ya afya. Kwa hiyo hali hiyo ya kutokwa na damu, damu inaweza kuwa inatoka kidogo kidogo ila kwa wingi bila kukata, inaweza kutoka kwa wingi kama vile bomba limefunguliwa. Ni hatari sana, na ndio maana inashauriwa vyema sana mama anapojifungua usifanye haraka sana kutaka kuondoka hospitalini. Fuata ushauri wa daktari, angalau uangaliwe ndani ya masaa 24, alafu kisha uweze kuruhusiwa kutoka. Kwa hiyo hii mama anaweza akajikuta kwamba mara amesikia mwili umechoka, anatoka jasho, damu inatoka, ambazo hizo ni dalili za pressure kuanza kushuka chini, na ni dalili ya hatari sana. Mama anaweza akapoteza uhai wake ndani ya dakika au mpaka hata masaa machache tu. Ni hatari sana, na ndio maana nimechukua muda mrefu kwa kusisitiza hili swala. Dalili ya pili, mama anapokuwa anashindwa kuzuia mkojo au mkojo unatoka kwenye, baada ya kutoka kwenye njia yake unatoka kwenye njia ya uke au unakuta haja kubwa, anashindwa kuzuia au unatoka kwenye njia yake kubwa. Hii inaweza ikawa imetokea na kipindi cha ujauzito, wakati mama anajifungua anaweza kama amepata madhara haya ambayo au hatari hii au sio madhara haya, complication hii ambayo tatizo hili ambalo kwa lugha ya kitaalamu inaitwa fistula. Na mama anaweza kawa anaona aibu kwamba ametoka kujifungua, mara kinyesi kinatoka bila yeye kujizuia, au ametoka kwenye njia ya nini, anaweza kawa anaona bila. Hii ni hali ambayo unaweza ukapata tiba haraka sana. Ni vyema usikae muda mrefu, isije kaleta matatizo mengine mengi. Unapopata hii changamoto au hii tatizo hili, onana na mtaalamu wa afya, nenda kwenye kituo cha kupata huduma stahiki, huduma bora. Sababu nyingine ya hatari ni joto linapokuwa linapanda sana, mwili unachemka. Hii inaweza ikawa ni ishara ya mama kuwa amepata maambukizi, kwa sababu kuna kile kipindi cha siku 42 baada ya mama kujifungua, mama anaweza akawa akapata maambukizi katika kipindi hicho, katika kipindi kile ambacho mama ametoka kujifungua, joto linaweza kuwa linapanda kali sana, inawezekana hata akapata discharge ambayo ni tofauti kidogo. Kwa hiyo maambukizi inaweza kama ametokana na mfumo wa uzazi na njia yote ile aliyotoka kujifungua. Kwa hiyo ni vyema sana mama anapopata dalili hii apate tiba stahiki, aende akaangalie ni maambukizi gani anayo na apate tiba stahiki. Usimeze tu antibiotic ukiwa nyumbani. Antibiotic nazo huwa zina madhara yake zikitumiwa bila kufuata ushauri wa daktari. Uende uchunguze upate tiba stahiki. Dalili hiyo ya tatu. Dalili ya nne, kujisikia kichefuchefu na kutapika, kutapika kupitiliza, kutapika ambako hakukomi, kila unapokula mama anatapika. Hii ni dalili moja ya hatari ambayo inahitaji tiba stahiki.
Dalili ya tano, maumivu makali wakati wa kukojoa. Na hii ni labda nikupe tu dalili nyingine, inaweza kuwa of course na maambukizi labda kama kuna, lakini pia maumivu makali ya tumbo. Sasa haya maumivu makali ya tumbo inawezekana kwa sababu pale mama ambapo anakuwa amejifungua, kipindi kizima cha ujauzito, tumbo la uzazi huwa linakuwa kubwa kuweza kulingana na mtoto, ila pale mama anapojifungua tumbo la uzazi na huwa linarejea katika hali yake ya kawaida, linarejea katika hali yake ya kawaida. Linaposhindwa kurejea katika hali yake ya kawaida, hii inaweza ikaleta maumivu makali sana ya tumbo au huenda kama kuna vile tuna tuite yatokanayo na ujauzito, labda ni kondo la nyuma, mabaki ya kondo la nyuma, mabaki ya vitu kadhaa vya ujauzito, kama vikiwa vijatoka vizuri, inaweza ikafanya tumbo likawa noma sana, huenda ikapelekea hata ile hatari ya kwanza niliyokuambia ya damu kutoka bila kukoma, damu kutoka kwa mfululizo. Kwa hiyo nikupe dalili nyingine ya saba, kuvimba kwa miguu, kuvimba mikono, kuvimba sura. Hii ni hatari sana. Hii inawezekana ni huenda kukawa kuna tatizo la shinikizo la damu, na huenda mama akawa amepata hata tatizo lingine la athari za kwenye figo zake, sababu huwa shinikizo la damu linapotokea, presha inapokuwa inapanda juu sana na inapokosa tiba stahiki, na huwa inaweza kuathiri figo na ikaweza kuathiri viungo vingine mbalimbali, kaathiri moyo, kaathiri hata ufahamu wa mtu, ubongo wa mtu, kaathiri vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni vema sana mama anapoona pale anapoanza kuvimba miguu, tumbo, mikono, usoni, hiyo mara nyingi inaashiria tatizo kwenye shinikizo la damu, tatizo pia kwenye athari kwenye figo. Kwa hiyo ni vema sana mama kupata tiba stahiki, kuweza kupata kuonana na mtaalamu wa afya. Usibaki tu nyumbani na unadhani labda ni kitu ambacho kinaweza kaondoka chenyewe. Hapana, nenda ukapate tiba stahiki ukachunguzwe. Na dalili ya mwisho ni pale, hii ni dalili ya nane, kushindwa kwa tumbo, lile tumbo la uzazi kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Sasa hii inaweza ikapelekea hata zile hatari ambazo nilikuwa nimeziorodhesha hapo awali. Kwa mfano, ile kutokwa na damu, maumivu makali, vyote hivi vinaweza vikasababishwa na ile tumbo kuchelewa kurudi kwenye hali yake ya kawaida, au tunaita ile contraction, kuchelewa kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Hizo ni dalili nane. Labda tu nikupe tu bonus au nikuelezee tu kidogo zaidi kuhusu kutokwa na damu kipindi cha ujauzito. Kuna toleo letu la ambalo tulilitoa hapo awali, tulizungumzia ile damu ya kawaida au ule ute wa kawaida unaotoka baada ya mama kujifungua. Tukaongelea zile siku 3 za mwanzoni, siku 6, siku 9 mpaka siku 12 na zaidi za baada ya mama kujifungua. Ule ute wa kawaida unakuwa na rangi gani? Unaweza kwenda kuangalia ile toleo letu kuweza kufahamu kwamba huu ute huu ni wa kawaida, rangi hii ni ya kawaida, rangi hii sio ya kawaida. Kuna toleo letu hilo, unaweza ukaenda kulifuatilia na ukaliangalia hapo kwenye linki. Sasa damu inapotoka mfululizo, ile hatari ya kwanza kabisa niliyokupa, dalili ya kwanza, vitu vya hatari vya kuzingatia. Kwanza kabisa nilikupa ni kwamba ni dharura, ni emergency, kwa sababu inatishia uhai. Hii inaweza ikatokana na vitu mbalimbali. Inaweza ikatokana na tatizo la ugandaji wa damu, inaweza ikatokana vile vitu vinavyotokana na kuzaliwa, kwa lugha ya kitaalamu tunaita products of conception. Kwa mfano, kondo la nyuma linapokuwa lijatoka lote, hii inaweza ikapelekea mama kutokwa na damu nyingi. Tatizo kwenye ugandaji wa damu, mabaki ya kondo la nyuma, au pia tumbo la uzazi linaposhindwa kurejea kwenye hali yake ya kawaida, kucontract kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini pia mama anapokuwa anaweza labda amepata ajali, kondo la nyuma likaachia, damu ikatoka nyingi, hicho pia ni kitu cha hatari cha kuzingatia. Kwa hivyo vitu vinaweza vikasababisha damu kutoka kwa wingi. Kwa hiyo kwa hizo ndio vitu vya hatari, vitu nane au dalili nane za hatari sana za kuzingatia baada ya mama kujifungua. Vizingatie hivyo, na kama huenda kuna dalili mojawapo, usisite kwenda kwenye kituo cha afya. Karibu sana.
Sisi namba zetu zinapatikana hapo chini kama unavyoziona. Unaweza ukapakua application yetu kwenye Google Play Store au hata kwenye unaotumia iPhone, uka video chat, ukabook appointment daktari, ukapata huduma hapo hapo ulipo. Lakini pia kama ukitaka kuonana na daktari ana kwa ana, tunapatikana hapa nyuma ya Msuma Hotel, stendi ya mabasi ya Makumbusho. Karibuni sana kupata huduma stahiki na huduma bora na